Mapenzi atakuuia mroho.
Ah, nani? Acha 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 acha.
Na wewe mniachie.
Nani?
Labda unataka kuolewa kwa ajili ya mapenzi.
Tukuachie wewe juu ya nini?
Unataka
Sasa
Wewe kwanza nakuzidi miaka,
kuolewa tu.
si unajua tena
nakuzidi kila kitu.
Namzidi nini?
Huyu miaka, ukubwa.
mwenzidi nini?
Miaka sasa, miaka ndo
Eh?
Mmekuwa mnaongea sana ngo mnaleo na raha. Subiri na waonesha. Unamwona?
Eh?
Ule ni mzuri.
Wewe hivi Salum.
Hata kisi nimempenda.
Salum.
Ule nimempenda.
Unajua jinsi mwanamke anampendaga mimi? Eh?
Cha kusema
Yaani hivi sijui nitumie mbinu gani tu nimpate huyu.
mimi sasa nakuzidi kila pesa nimeshatumia vitu vyote anakataa, lakini pale siachi.
Amnzindi. Mapenzi sio pesa, mimi nampenda.
Mimi nakwambia pale na tukoachie wewe uweze
Mniachie mimi. Mniachie mimi, nimempenda sana, nimempenda sana.
tumlete hapa, tumlete hapa. Hauwezi kuongea hata neno hii tukimleta hapa.
Tupe hii.
Mumlete, mniachie, nimempenda sana
Wewe tuachie sisi.
Tukuachie.
sana sana, mimi nimempenda wala.
Ah, toa orofa bro.
Mniachie.
Bro, anafika mbali. Si mnaona sasa?
Anafika mbali.
Ule sasa ndo naona kama anafaa kuwa ua la roho yangu.
Yaani namuona tu nafasi anatakata kabisa.
Unasikia? Acha sasa niende,
Kumuona tunasikia anatakata.
Wewe hutaki kumwacha, mpenda. Mimi nampenda na wewe mnampenda.
acha ikatie mitego yangu.
Tumpangie basi mpango, tuko
Eh?
Sa mti wangu tazama tunda, mtanishukuru.
pamoja, utuambie mpango.
Kwanza unataka uende wapi? Kwanza unaenda wapi?
Tulie, mwambie mniachie.
Na mimi niachie. Mbona hutaki kuniachia?
Bro. Oya, Salum. Ah, wewe ndio salama.
Basi mimi niachie ule tuachane naye.
Nikuacheni.
Ule mwanamke. Ule mwanamke.
Sasa nikuachie mimi bado namtafuta afu nikuachie tena. Sasa sikiliza.
Toka nyuma.
Hapa nikutafuta.
Tutafute.
Nikombolela.
Usichoke kumuomba Allah.
Asante. Nenda.
Naenda nyumbani.
Nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo.
Samahani, sijazoea kuongea na wanaume.
Sa mbona jibu langu hajanipa? Wewe Shamsia, sikiliza kwanza jina lako Shamsia. Sikiliza jina lako. Jua. Wewe niambie sababu gani nyota zionekani sasa hivi? Juu jua siliko na angaza. Kila siku naambia ngopa na wanawake wengi, wanawake mko kama nyota sasa. Kila mmoja na uzuri wake kivyake. Lakini mimi siwaoni juu jua iko na niangazia Shamsia. Naomba jibu langu tu. Na ucha Mungu kama ndo nataka. Yaani wewe unaweza ukaniongeza mimi njoo ya kheri. Nipatie tu hiyo chance na kuomba Shamsia.
Asante kaka kwa maneno yako mazuri, ila kwa sasa sijakuwa tayari.
Sio uzuri, niko naongea tu ukweli naona.
Mi kwa sasa sijakuwa tayari.
Nifikirie basi, nifikirie.
Nishakwambia sijakuwa tayari.
Nakupenda sana. Shamsia, Shamsia. Shamsia. Nifanye nini ili ajui maisha huyu? Maisha yakimpiga atajua. Anakataa mtu na pesa kila siku ni kumtumia mazawadi ya dhahabu. Amefunga roho. Subiri nikamwambie Sudi. Anajifanyisha nani? Anajifanyisha mcha Mungu sana, anakataa na sisi tutamwitia. I love you too.
Usichoke kumuomba Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shamsia, vipi hali mami?
Na alhamdulillah,
Salama.
alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Leo imekuwaje dakika 3 kabla?
Acha mama. Palikuwa kijana mmoja alikuwa ananifuata, ndio maana nimekuja na haraka nyingi. Nilikuwa nasikia uoga.
Anakufuata? Subhanallah. Kwa ubaya?
Sijui kweli. Si unajua upuuzi wa wanaume.
Subhanallah.
Nilikuwa namkwepa tu.
Sikiliza mwanangu nikwambie, wewe ni msichana afu umeshakuwa. Hiyo mitihani ni lazima itakupata mingi tu ya wavulana hawa na wale. Lakini kubwa zaidi, usimpi mtu sikio, usiwe na muda kusimama na mwanaume ambaye sio maharimu wako barabarani. Na kila ukitoka soma dua, Mungu akuepushe, dua za ulinzi nishakupa. Sawa? Unasoma aya za ulinzi, unapofika nyumbani umshukuru Mwenyezi Mungu. Maana dunia imejaa na mtihani mwanangu. Umesikia? Au ukipata tu hofu kwenye nafsi, ukisikia kama huyu mtu hafai, unasoma ile aya ambayo nimekupa. Mwenyezi Mungu anakupa utulivu. Sawa? Na kila siku unakuja kwa muda nyumbani, maana wavulana mshida, ule ambaye atakupenda zaidi tutamwona anafika nyumbani inshallah.
Inshallah.
Ala ala, nilishakwambia, nilishakukumbusha kila siku. Sio marafiki zako wa madrasa wanakuambia Shamsia, tupite huku mara moja, dakika moja, tutawahi kurudi, twende hapa, twende pale. Sipendi mimi ukitoka madrasa upite popote. Na hiyo umeniahidi
Nimekuahidi mama, nitafanya kwa ajili yako.
kabisa. Kwa sababu hauwezi ukajua unaenda wapi na mitihani gani unaweza kukutana nayo. Wewe ukitoka kusoma elimu ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja nyumbani. Alafu nimekuwekea juisi yako unaipenda kwenye fridge.
Kweli?
Kweli?
Yeah, thank you.
Na chocolate, maana wewe una mambo yako ya chocolate. Kachukue ule. Naendelea na durusu mimi haya zangu hapa.
Usichoke kumuomba Allah.
Ni mzuri sana, nimempenda.
Sasa kama ni mzuri. Hapa ni kila mtu kujita.
Nimempenda sana. Ngwanaru nimekuwa sana.
Ngoja.
Salumu vipi? Kofia iko wapi?
Mbona usemi?
Mikwala iliyotoka nayo hapa.
Unasikia raha?
Tena sana.
Nataka nisirike au tumie.
Mazee. Ule mwe hamtamweza.
Wewe
Hamtamweza.
Juu?
umemweza.
Nafika pa nimemahidi magari, pesa, maisha mazuri. Hamtaki kujua ya mfano.
Basi nafikiri mapenzi pale ni maisha ama gari.
Mpenzi ni roho.
Mapenzi ni roho, sina roho.
Utampa yako.
Bro, bro, ka
Sasa nisikilize. Hapa chenye kiko hapa.
sikiliza.
Chenye kiko hapa. Huyu demu hataki kutuzingua.
Aha.
Huyu demu hataki kutuzingua. Si ni wasela wa hapa. Na kila mtu anapita hapa. Sasa sitaki kutuzingua. Sasa kama vipi tufanye mpango?
Mpango wa mimi nilikuwa bado nilikuwa na vitu vyangu vyenye nilikuwa napanga.
Vitu gani?
Kama hapa nimeshamwambia dada wangu kule Holandi anitumie zawadi ya dhahabu. Unajua dhahabu? Najua hujawahi kugusa dhahabu maisha yako. Dhahabu.
Aha.
Lakini hata kama utaigusa tuko wote hapa. Sasa utaigusa ndio sisi tutaigusa, tutaki kututishia maisha. Sasa chile tu mimi naona sio huko tuletea mazahabu hapa.
Kisha maisha. Pale siachi.
Huko unapaushiwa na mtu mwenye ana dhahabu, sasa huko unataka kutuletea mazahabu.
Nimeshawaambia mko nanicheka mti wangu ukizaa matunda.
Tunagotea.
Wao wapi?
Oh.
Wewe. Mtu usema matunda.
Wala.
Yaani hapa za kiko ni kucheza tu kombolela.
Kombolela.
Mwenye atabana mapema ndo huyo huyo.
Sawa. Sawa. Kama we sasa hapa afadhali tukutoe mapema.
Kwa sasa nataka kupata mapema.
Nani?
Mimi
Huyu.
Huyo atampa roho.
Mlete hapa uone kama hata mkimbia.
haki nikimbia.
Sasa akishindikana mtu ni kufanya mpango mzima.
Mi akishindikana tena nampata babu wangu.
Babu.
Najua wenye naenda kufanya.
Achana na babu yako.
Babu wangu najua wenye anaweza akanifanyia akanitengenezea mpango huo. Usiongee sana. Subiri mtaona.
Lakini ushapaushiwa huko.
Mko nanicheka. Paushia vitu gani? Hakujibu sijui.
Hivi ndakuwa nakuita mpausho.
Labda amekuwa nauma na amekuwa anajisikia vibaya. Ameambia I love you lakini.
Utakuta na watu umebisema.
Wewe ndio umesema wewe mwenyewe hajakwambia.
Mazee, mniache, mniache, mniache.
Umebisema wewe mwenyewe na ukajijibu wewe mwenyewe.
Mniache.
Atakwambia.
Mniache.
Usichoke kumuomba Allah,